Umeshanifahamu vizuri. Tunakemea ukatili wa kijinsia.
Wa kijinsia ambao unaendelea kuendelea huko majumbani, ambapo wengine mmenyamaza kimya mpaka leo hamsemi mpaka yaje wakute.
Amsemi. Polisi wanamshikilia mwalimu wa madrasa. Polisi wanamshikilia mwalimu wa madrasa aliyefahamika kwa jina moja la Five kwa tuhuma za kulawiti watoto 10 wa kiume wenye umri kati ya miaka 6 hadi 9 waliokuwa wakisoma madrasa ya msikiti Mohamed Shun iliyoko kata ya Nyahanga wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Mwalimu wa madrasa.
Kwanza hapo ncheki. Katoka padri jamani, kaingia mwalimu wa madrasa.
Mwalimu wa madrasa.
Tena sio wanawake, unawalawiti wanaume.
Watoto 10.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Lolai, astaghfirullah. Kamanda wa polisi mkoani humo Janet Magomi amesema mwalimu huyo wa madrasa alilalamikiwa kufanya tukio hilo Novemba mosi mwaka huu, yani hii juzi hapa.
Juzi tu hapa watu 10 Novemba hii au wana watu wengine ilikuwa.
Novemba hiyo watu 10.
Yaani watu 10 hao.
Watoto
10. Kidogo hebu niambie vizuri.
Ndiyo, saa 8 mchana tena katika msikiti
Astaghfirullah, subhanallah. Ha!
alipokuwa akiwafundisha watoto wao msikitini.
Kwani hizi nyakati za mwisho eh?
Amesema baada ya kupata taarifa jeshi liliwafuatilia watoto wanaodaiwa kufanyiwa vitendo hivyo. Taarifa baada ya kupata, si unajua ile bwana mwalimu kafanya hivi na hivi, kwa wakaanza kufuatilia jeshi la polisi. Wakaanza kufuatilia watoto waliodaiwa kufanyiwa vitendo hivyo. Kwa kupata maelezo yao na kuwapeleka hospitali kwa ajili ya vipimo, ambapo waligunduliwa ni kweli wamefanyiwa huo ukatili.
Mwalimu wa madrasa. Mwalimu tunayekuletea watoto wetu uwafundishe Qur'ani tukufu tunaita, tena kwenye msikiti.
Wafundishe Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Tena msikitini, my dear friend.
Msikitini. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Dunia inaenda wapi? Msiba huu. Huu msiba
Msiba mkubwa. Msikitini dida, msikitini saa 8 mchana.
ulifunga milango
Yaani manake bado masaa mawili waje kuswali hapa alasiri.
watu waende kuswali. Astaghfiru. Ndio maana jua linawaka.
Ndio maana mvua hazinyeshi.
Hazinyeshi.
Msikitini watoto 10.
Tena msikitini kwenye nyumba ya ibada. Mwalimu Faidhi sijui Faidhi sijui kitu gani, Faidhi sijui msikitini.
5.
Tena wanaume 7 kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu ambao wanakuja watu watoto wa kiume saa 10, watu wa kiume 10 kabisa.
Sio wanaume, watoto wa kiume.
Ndio maana tukasemaje jamani, wazazi popote pale mlipo, tumesikia habari ya padri. Mimi bwana Idris naogopa sana mtu anayejificha katika mgongo wa Mungu.
Katika mgongo wa dini.
Ogopa sana mtu anayejificha katika mgongo wa dini, ana mambo mazito sana behind kabisa.
Mwingine akwambia
Mimi nakwambia sio wote, baadhi. Babu Idi, kuna watu leo mimi nawatazama wanaswali swala 5, lakini matendo wanayoyafanya Babu Idi ni bora wewe ambaye Babu Idi unazurura mpaka saa 7 za usiku, kwa sababu Mwenyezi Mungu ambaye anajua Babu Idi wewe mwenyewe una moyoni mwako.
Mwingine dida mwingine anakuonyesha una shughuli zako. Mwingine anakuambia una itaki gani moyoni mwako.
Lakini hawa ambao wanajificha hawa kwa mgongo wa Mwenyezi Mungu hawa Babu Idi, kuna mambo mengi sana.
Kuna ambao wanajifanya, wengine wanajifanya walokole, wengine swala 5, wengine nyuso wameziziba mpaka macho tu ni nzito.
Kuna watu wanajifanya swala 5 Babu Idi, ukipata habari zao utasema alhamdulillah, bora mimi.
Jamani, sio wote, ila baadhi yao wanajificha kwenye mgongo wa dini.
Tumesema sio wote, baadhi.
Dida pa utashangaa, yu bwana naye bwana astaghfirullah, kavaa kimini kila mimi, wewe kavaa kijuba, kumbe matendo yake mazito.
Tena kwa kukunenea vibaya, kwa kukunenea vibaya, sitaka fulani mtoto fulani umemuona, yani siku hizi kawaida. Lakini ukienda behind the scene ya maisha yao, au hawa wanaojifanya swala 5 hawa wengine baadhi yao. Sasa hebu niambie mwalimu wa madrasa saa 7 kasorobo.
Wasafi, Wasafi FM. Timu za mataifa 32.